Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote. HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV, nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
E bwana, mwana HAS_BILLION yangu ni imani ya kwamba tayari live umepata airtime ya kuweza kutazama hii show ambayo Diamond_Platnumz ameifanya siku ya kuamkia siku ya leo, ikiwa ni majira ya usiku wa tarehe 27 kuamkia tarehe 24, amini tarehe 28 kumradhi, kwenye moja kati ya event kubwa zaidi duniani kote, Essence Fest Evening Concert Series, ambao wameweza kufanya kitu kiwe kikubwa zaidi, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama hii show na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona namna ambavyo Diamond alikuwa ana perform. Sasa mimi naomba nikuchambulie vitu vichache kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza kwenye hii show ambayo Diamond ameifanya, na nikutazamishe pia na wewe utazame na mimi baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza. Na kwa kwanza moja kwa moja nitakupeleka kwenye hii video ambayo unaitazama right now, video ambayo alikuwa na perform wimbo wa JJ, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye nyimbo ambazo Diamond_Platnumz anazo. By the way, labda kwa wale ambao wanaweza wakawa hawafahamu, ni video ambayo ni mpya, recent videos ambazo zimetolewa na Diamond, lakini pia ni moja kati ya video ambazo zimebahatika kuwa na views wengi sana sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye platform zingine kama Audiomack, lakini kwenye platform zingine pia ambazo wamekuwa wakitumia kustream video kuanzia Spotify, lakini kwenye platform pia ya HAS_BILLION ambapo tumekuwa tukikusogezea video zingine kubwa kubwa ambazo zinafanya vizuri duniani kote. Diamond_Platnumz aliweza kufanya hiyo video akaiperform yeye pamoja na wenzake ambao alikuwa nao, lakini kuanzia mwanzo ameanza kuperform hii video kama ambavyo unaweza kuwa unaona, yalikuwa ni mazingira ya sokoni ambayo yeye alipata airtime ya kuweza kuiorganize vizuri. Mrembo anaonekana kutokea nyuma akiwa anakuja na Diamond_Platnumz akiwa amekaa sehemu akisubiri intro. Then mrembo alipata time ya kuweza kufika pale ambapo Diamond_Platnumz alikuwa na kuanza kuliamsha kwa kufanya show ile ambayo imefanya mashabiki wengi kuweza kushindwa kujizuia kuisifia ile show ambayo alikuwa anaifanya. Creativity ambayo ameitumia ni ya kuweza kuperform kwenye soko ambalo inaonekana alikuwa amerekodi, na ilikuwa ni majira ya jioni kuelekea usiku, kwa sababu tunao uwezo wa kuona namna ambavyo mataa yalikuwa yamewashwa, lakini cha kushangaza ni kwamba hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa anauza isipokuwa wale wote ambao walikuwa wako chini ya usimamizi wa Wasafi. Lakini of course kama ambavyo unaweza ukawa unaangalia kwa mbali sana, unaweza ukawaona watu ambao wanatazama show live, na ni kuanzia upande wa kushoto wa hii video, lakini pia upande wa kulia wa hii video na mbele kabisa mwa hii video unaweza ukaona kila ambacho kinaendelea. Nimejaribu pia kufananisha hii show na kila ambacho alikifanya pia kwenye African Day Concert ambayo ilikuwa ni festival kwa ajili ya kumchangia mtoto wa Afrika aliyokuwa ameifanya Diamond. Nadhani tulichoweza ukiona pia kuna uwiano fulani hivi kwa mbali ambao ulikuwa umejitokeza. Ni kitu kikubwa ambacho alikuwa amekifanya, lakini hii imekuwa na utofauti wa kipekee sana sana sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi naviona kama utofauti wa kipekee zaidi kwenye hii show ni kwamba Diamond cha kwanza ametengeneza mazingira tofauti. Mwanzoni aliweza kushuti video akiwa nyumbani kwake, lakini leo tunamwona akiwa anashuti video akiwa mazingira ya sokoni. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kona na namna ambavyo ameweza kushuti imekuwa ni tofauti kidogo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba show imeonekana kuwa nzuri na watu wengi wameweza kufurahishwa na kile ambacho alikuwa amekifanya. Hebu tazama kile ambacho alikuwa anakifanya hapa.
Yo, mwana HAS_BILLION, lakini pia kuna wimbo wa Otimbi na Timbi Leo. Ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo amesikika kwenye hii wimbo ama kwenye huu wimbo, na ni moja kati ya vipengele ambavyo watu wengi wamekuwa wakivipenda sana sana sana. Yope Remix imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimemuuza Diamond kimataifa, na nakumbuka pia imekuwa moja kati ya nyimbo ambazo amekuwa akiziperform pale anapokuwa ameenda kuperform nje ya Tanzania, na ni moja kati pia ya nyimbo ambazo ameweza kuzitumia kwenye hii concert, kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapa ana perform kwa mfumo tofauti kidogo. Amewakusanya watu wote, madensa wake wote, na kuna drums ambazo zilikuwa zinapigwa pembeni. Ilikuwa ni kama live show ambayo alikuwa ana perform. Watu wameenjoy sana kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Nimejaribu pia kutazama namna ambavyo wameweza kuyapanga haya magunia. Yanaonekana ni magunia ya mchele, kwa sababu ukiangalia pembeni pembeni hapa inaonekana ni sehemu ile ambayo wanauzauza vitu ambavyo ni vya kupima pima. So ni moja kati ya show pia ambayo inaonekana kuwa nzuri sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Diamond anaonekana kuwa moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa performance. Unapompa live performance sasa hivi, I say anaua, anafanya kitu ambacho nadhani unaweza pia ukawa haukitegemei. So nimejaribu kuangalia namna ambavyo ameweza kuperform kwenye hii video, ikiwa ni sehemu ya video ambayo ameweza pia kuiperform. Unaweza ukawa unaona kile ambacho kinaendelea hapa. Ni moja kati ya creativity ambayo pia of course ni kubwa na ya aina yake. Lakini nilikuwa najiuliza pia, ameshuti kwa kutumia simu vile vile, ameshuti kwa kutumia kamera. Nadhani tusubirie hili ambalo nitalisogeza kwa soon mara baada ya kuweza kupata confirmation juu ya hili, kwa sababu uhakika wangu ni kwamba ni lazima Ken atadokezea juu ya namna ambavyo waliweza kupata shida wakati wanaishuti hii video. Lakini pia Diamond_PLATNUMZ ni lazima ataandika kitu kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kila ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi. Lakini pia kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona, Mose Iyobo hajawahi kutupwa hata siku moja. Yaani kwenye kila jambo kubwa la Diamond ni lazima Mose Iyobo aongoze, na hapa anaonekana kuwa dancer ambaye alitake time ya kuweza pia kuongoza kila ambacho kilikuwa kinafanyika. Nimejaribu kuangalia pia movement ni zile zile, of course ni kama wamekopi na kupesi kwenye video ya Yope Remix, uchezaji na mambo mengine. Kilichotofautishwa tu hapa ni mavazi. Kwa mfano Diamond_PLATNUMZ anaonekana kuwa kwenye mavazi ambayo yanafanana na baadhi ya madensa lakini pia madensa inaonekana pia walijipanga kuwa kwenye shorts na kuwa pia kwenye suruali fulani hivi ili kukamilisha kile ambacho wao walikuwa wamekipanga. Na hata wao wenyewe pia Essence First wameweza kutangaza kwamba hii ilikuwa ni Diamond_PLATNUMZ Yope, na wakasema is Essence Festival of Culture, na wameweza kuperform kwa namna kama hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda. So kulikuwa kuna nyimbo mbili zaidi, nyimbo hii ambayo imetoka na umetoka kuiangalia Yope, lakini pia kulikuwa kuna huu wimbo ambao unaenda kwa jina la Jeje. Nyimbo mbili ndo ambazo zimetumika kuweza kuperform video nzima ambayo Diamond_PLATNUMZ aliweza kuziperform. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hivyo vitu vikubwa zaidi viwili. Cha kwanza ufahamu ya kwamba ameperform nyimbo mbili ambao ni Yope Remix pamoja na Jeje, lakini kingine cha pili ilikuwa ni wewe kufahamu ya kwamba ameperform kwa kutumia mazingira ya sokoni ambapo aliweza kwenda na kuweza kuperform show nzima ambayo unaiona na unaitazama live kupitia hapa HBTV. Nitakuinform baadaye ya kwamba walishuti hii show kwa kutumia kitu gani tena, iwapo kama watakuwa walishuti kwa kutumia simu ama kwa kutumia kamera, lakini vitu gani pia ambavyo viliweza kutumika humu ndani nitaweza kuinform hapo baadaye kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kuendelea. Uendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usije ukapitwa na hii habari hapo baadaye. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.